Deus Kaseke, kwanza hongera sana, mchezo wako wa kwanza kabisa umeingia na kufunga bao, ulijisikiaje?
Kwenye mpira ni matukio ya kawaida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata chance nikafunga. Ni mtu ukifunga lazima ujisikie furaha, kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.
Ya, ulikuwa umepanga kabisa kwamba hii mechi kwa sababu ni mara ya kwanza naonekana katika uzi mpya wa Pamba, ni lazima nifanye kitu watu wanione, ama?
Unajua unapanga naye Mungu anapanga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliamua iwe hivyo, nikafunga. Ni jambo la kawaida kwenye mpira mtu kuingia na kufunga.
Sawa. Siku chache baadaye tutakuwa na mchezo dhidi ya Yanga. Wewe kwa upande wako umejiandaa vipi ili kuhakikisha, unajua kuna watu wengine baada ya kufunga ile performance yako ya mechi iliyopita walisema labda ni kwa sababu ni upepo wa kuanza ukiwa na timu mpya. Hii mechi inayofuata umejipanga vipi, lakini pia unadhani kitu gani ambacho utakionyesha zaidi?
Sisi hauwezi kujiandaa peke yako. Sisi kama timu tunajiandaa vizuri kwa sababu tunajiandaa kwa pamoja. Pia tuna malengo kwamba tunatakiwa tuendelee kusogea nafasi za juu. Naamini mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili kwa sababu wachezaji wanaocheza mechi ni 11 kwa 11, hakuna timu ambayo inazidi idadi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tunawaita washabiki wa Pamba waje kuisupport timu yao, na mimi nitafanya vizuri kwenye mchezo huu.
Sawa. Kwa mkoa wa Mwanza, Deus Kaseke inawezekana ikawa sio mwenyeji sana. Labda kuja kwenye timu ya Pamba kama timu ambayo imepanda daraja msimu huu, wewe mazingira yake unachukulia vipi ama ugumu wake ni upi tofauti na timu ambayo umetokea ambayo imeperform vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa muda mrefu?
Yani kiuhalisia ni kwamba mchezaji achagui mazingira, mchezaji anafanya kazi. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo mazingira hajanisumbua kwa sababu Tanzania mazingira yanaendana.
Okay.
Lakini pia Deus Kaseke ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza ligi hii kwa muda mrefu na ni mmoja wa wachezaji ambao wamepitia mechi ngumu, mechi na timu kubwa nyingi. Kuelekea kwenye mechi hii dhidi ya Yanga, ukizingatia ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi kuu, wewe una mchango gani kwenye kikosi kizima cha Pamba, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawajazoea kucheza na hizi timu kubwa?
Mimi kama mchezaji nachukulia mechi ni kawaida kwa sababu iko lazima, hata kama utasema huwezi kucheza au una nani, sio nikwambiaje, lazima tungekutana nayo kwa sababu ipo kwenye ratiba. Kwa hiyo kila mchezaji naamini anajiandaa kwa sababu Yanga wana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri kwa wakati huu. Naamini tutafanya vizuri.
Lakini matokeo ambayo ya michezo iliyopita natia morali gani kuelekea katika mchezo huu?
Mechi zilizopita tunasahau. Unasahau, unaushika ule mchezo ambao unatakiwa kucheza kwa kipindi hicho.
Lakini mchezo wa mpira huwa mara nyingi tunaishi kwa historia.
Historia haimati. Sio kwamba eti umecheza mechi umeshinda unategemea mechi ya kesho kutwa utashinda pia. Hapana, ni kwamba yaliyopita tunayasahau huko, bali tunachukua mapungufu tunakuja kuyafanyia kazi mazoezi.
Lakini kuna mapungufu yote ambayo umeona katika kikosi cha Yanga ambayo mnahisi mtafaidika nayo?
Hakuna timu ambayo haina mapungufu. Hamna timu ambayo iko imeenea kila sehemu. Umeelewa?
Na tutegemea labda unakwenda kufaidika na hayo mapungufu.
Maana na hayafanani kwenye mpira mapungufu. Hawezi kutokea leo Yanga kafungwa au sisi tukafungwa kwa namna hii afu kesho tukafungwa tena hivyo hivyo. Ila ni mechi tu inapokuwa watu wanaweza kutumia nafasi kupitia mechi nyingine.
Lakini morali ya ushindi kuelekea mchezo huu ipo juu zaidi.
Ipo juu zaidi.
Sasa tukushukuru sana.
Asante.